Moja, na ninajua kwamba tunaenda kubarikiwa zaidi ya vile tumebarikiwa. Tayari tumebarikiwa na tunaenda kubarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaongea na Mungu umwambie Bwana, unapotembelea watu wako usinipite. Talk to God, mwambie Bwana usinipite. La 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 la. Usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru wengine Baba, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Imba Yesu, Mwana wa Mungu, unapozuru wengine, usinipite. Imba Yesu, Mwana wa Mungu, unapozuru wengine, imba Yesu, Mwana wa Mungu, unapozuru wengine. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Shalalala bagada. Yelelele boshala baba bokota. We love you, Jesus. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are worthy. You are worthy, O Lord.
We give you glory, Lord, as we honor you.
We give you glory, Lord, as we honor you. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy, O Lord. Father, in the name of Jesus Christ, nalinua jina lako na kulitukuza kwa sababu wewe ni baba yetu. Naomba Bwana utujalie neema ya kuwa serious in the matters of the kingdom. Katika ufalme huu Bwana, tuwe watu ambao they are serious katika maisha yetu ya kuokoka. And it is Jesus' name tumeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Salimia mtu mwambie be serious. Na hiyo ndio dhimu ya ujumbe wa leo. Mwambie be serious. Huu ujumbe umekuja saa hii, be serious. Hallelujah. Because if you are not serious, utateseka. If you are not serious, utaumia. Praise the Lord. Unajua kuna watu hapa saa hii wameumia kwa sababu kuna mtu alikunyima pesa. Kuna mtu alikataa kukusaidia, unasikia uko na bitterness. Ambia mtu be serious. Kuna mtu ako possessed. Bwana Yesu asifiwe. You are possessed because you are not serious. Praise the Lord. Naomba mtu mmoja atasaidia kusoma Biblia hapo Kiswahili tu, sababu nataka kuflow. Acha hiyo ikae hapo. Nataka kuflow. There are people in this house, katika tauni hii Wanateseka kwa sababu they are not serious na maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho, wakati you are not serious, ndio unalala kuliko your boss. Mark chapter 1 verse 5. When you are not serious, unalala wakati bosi wako yeye anaamka mapema. Uliza mwenzako, katika uokovu, who is your boss? Who is your master? Anasema ni nani? Tuko na earthly master na tuko na our Lord Jesus who is our master. Na ndio Yesu alisema you cannot serve two masters at the same time. You can't serve money and at the same time Jesus. Tusome hiyo maandiko.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka.
Alfajiri na mapema sana akaondoka. Mtu anayeamka asubuhi na mapema ako serious. Praise the Lord. Alfajiri na mapema sana akaamka. Aha.
Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Akaondoka, in other words, akajitenga na watu na akaenda mahali ambapo pametulia.
Akaomba huko.
Akafanya nini? Huyo ni nani? Huyo ameondoka.
Yesu.
Huyo ameondoka alfajiri na then wewe hata Sunday peke yake unaingiaga kanisa saa ngapi? Yesu akaondoka mapema alfajiri akaenda kuomba. Praise the Lord. Akiwa katika maombi, alau mimi ni tafsiri, maana ninajua vile imeandikwa, wataniamini. Unajua kuna miaka inafikanga unaaminika tu hata usiposoma Biblia, si ni kweli? Si mniamini tu, na wewe na Biblia na notebook unaandika. Akaondoka mapema sana alfajiri, akaenda mahali pasipokuwa na watu ili apate kuomba. Na Biblia inasema Simeoni akamfuata. Walipompata Yesu akiomba, Biblia inasema akamwambia, watu wote wanakutafuta. Halo, watu wote wanakutafuta. Ambia mwenzako, hauwezi kutafutwa kama hauna kitu. Kiroho hakuna upendeleo, ni kila mtu atafute Mungu. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu, anaamuka mapema ili akapate kuomba. Sasa Yesu, uko na shida gani? Uache watu wamelala, wewe uende ukaombe. Hakuna mahesabu ya kushinda vita vya kiroho kama we si muombaji. Luke chapter 11 verse 1. Hauwezi ukashinda vita kama wewe si muombaji. Pointi yangu ni hii, naweza nikuwekelee mikono hapa leo upige nduru, uruke juu, ugaragare, lakini nikuache ukiwa vile vile unless ukubali kuwa serious. Hello? Serious people ndio huwa wana succeed in life. Hebu enda angalia ule msichana kazi yake kwa darasa, wakati wengine walikuwa wanasoma ni kuandikiana tubarua na kuchekacheka, anashikashikwa akichekacheka ovyo ovyo. Alizaa mapema because hakuwa serious na life yake. Praise the Lord. Alizaa mapema, aliolewa mapema. I remember kuna wale walikuwa wanaolewa tukiwa shule, anaolewa, anakataliwa, anarudi shule tena, tunaanza kumuita maadhe. Tulikuwa na maadhe wawili.
Kwa klasi. Hiyo ni primo. Maadhe wangapi? Wawili. Unamuita maadhe. Kwa sababu hakuwa serious na life. Hata kuokoka mchungaji lazima uwe serious in life. Uliza Pastor Moremi atakwambia. Unajua yeye alikuwa anakaa pale tukiwa naye, maana ndio ametoka, tumekaa naye muda mrefu. Anaona labda hii kazi ni rahisi. Lakini muulize kama ni rahisi bila serious. Tunakaanga anaambia naenda mkesha. Mahali anaenda mkesha katikati ya warefu. Saa hii kwa afadhali. Miaka hiyo ilikuwa unashindwa atalalalaje maombi hapo. Lakini anaambia naenda because lazima uwe serious. Na every season Mungu anakupeanga neema ya wakati huo. Praise the Lord. Kuna mambo tulifanya tukianza saa hii huwezi, maana neema hiyo ilipita. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna wakati wa kuzaa. Wakati wa kuzaa mtu haogopangi uji. Haogopangi. Unakunaga ajali anybody, lakini akimaliza hiyo shughuli kuna mambo hawezi kubali. Kwa hivyo there is time for everything. Kuna masaa ya kupanda, kuna masaa ya kuvuna. Kuna masaa ya kwenda labor ward, kuna masaa ya kunyonyesha. Praise the Lord. Hallelujah. Umefika? Soma.
Luka 11 mstari wa kwanza.
Aha.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Huyo ni nani?
Yesu
Akiwa mahali fulani akiomba.
alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia,
Sasa alipokwisha kumaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia,
Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Bwana, tufundishe sisi kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu na wa Yohana walikuwa na utofauti. Wanafunzi wa Yohana walikuwa wanaamini haraka. Praise the Lord. Nakumbuka kina Thomas wanasema siwezi amini mpaka niweke nini? Peter anamwambia hata wengine wakikukataa mimi nitakufa na wewe. Hallelujah. Wakati aliona kimeumana hata yeye alimkataa. Judas, treasurer wa kanisa. Hata leo unasikia mnasema sasa huyo ndio chairlady na ananipiga vita. Yesu aliuzwa na treasurer. Mweka hazina. Akampiga bei. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Lakini wanafunzi wa Yohana walitaka sana kujua kuomba. Na ndio Biblia inasema akamwambia tufundize kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Now, get point here. Huyu mwanafunzi hakuambia Yesu tufundize kufanya miujiza. Unaelewana? Ukitangaza leo hii, na tuko na wachungaji hapa, utangaze mkutano mkubwa wa maombi, utaona watu few, watu wachache. Halo? Nikisema sai kila mtu aombe, kuna mtu ataanza kuangalia kama ni sinema akifanya fanya hivi. Sasa ndio huyu mwanafunzi akaangalia akaona kuna utofauti kati yao na wanafunzi wa Yohana. Hakuomba afundishwe kufanya miujiza, hakuomba afundishwe kufanya anything, alisema tufundishe kuomba. Praise the Lord. Alielewa tatizo lake kiroho, because ndio uweze kuanza kupigana ukiwa serious, lazima upigane with a target. Usipigane vita, usifight kama mtu anapigana na upepo. Yani ulipoingia hii church ni fire, sitoki, fire, sitoki, fire, wewe itakuwa mwezi moja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. You are not serious. If every Sunday unatolewa mapepo, you are not serious. You are not serious. Kuna mahali mnakubaliananga na shetani.
Because ukitenda dhambi, ukitenda nini? Hata kama ulikuwa umekuwa msafi, unakuwa mchafu tena. Na uchafu ndio huo unavutia wale wadudu ukaa kwa nywele wanaitwaje? Na inavutia pia jiggers. Uchafu. Uchafu ya kimwili inavutia pia wadudu wengine. Sijui daktari mnaitanga aje ile inafinyangwa hii mtoto akiwa analalia mikojo ana shida hapo. Ha? Na huyu anasema na kikano hapa kigago. Kigago. Hiyo nafikiria ndio anaelewa mzuri. Inaitwaje? Nani ashaiona? Ukiona hivyo wengine walikuwa nazo. Unafinywa, unaona mdudu anatoka akifanya hivi. Wale wa digit hawezi elewa hiyo maneno. Lakini wale wa before wanaielewa. Wewe unafikiria mtoto amefura, daktari, mtoto ana yote. Anakuambia hebu nione, anafinya, unaona kimdudu inapiatuka kwa sababu ya uchafu. Tunaelewana? Kwa sababu ya nini? Ya uchafu. Sasa uchafu wa kiroho, dhambi nao huwa inavutia mapepo. Tukiweka nyama hapa saa hii itavutia nini? Si unaona hakuna inzi, unaona? Hautajua kule inzi itatoka, inafuata hii harufu ya nyama. Tukiweka mafuta hapa asubuhi, tutakuta wadudu wamejaa, wanavutiwa na hiyo mafuta. Sasa na wewe ukiwa either unbroken altars, madhabahu ambayo haijavunjwa, ukiwa na unconfessed sin, ukiwa ni mtu ambaye umelay foundation katika misingi ya kiuchawi. Let me tell you, hata wakati unajenga nyumba, make sure you involve a man of God akuja iombee na umpe sadaka. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa sababu gani? Kuna maeneo unaingia unakuta kuna spoken word. Na unajua maneno huwa haizeeki. Neno likitamkwa leo linakuwa live na linaanza kuita roho kutoka kwa yale madhabahu yaliempower yule mtu ambaye aliweza kuachilia hayo maneno. Because empowerment is to give someone authority or power to do something. Now, there are altars, kuna madhabahu ambao huwa inatuempower kufanya mambo. Sasa tuko na madhabahu mengi. Hawa wachungaji wote wamesalimiana, kila mmoja ako na madhabahu yake, but tuko na one common altar, the altar of Calvary. Tunaelewana? Mali sasa, hiyo ndio central place ya nguvu zote ambazo tunapata, maana hakuna damu ingine iliweza kutuokoa isipokuwa damu ya Calvary, the blood of Jesus. Na hii damu ya Yesu huwezi jua nguvu yake unless you apply it. Mhubiri mmoja alisema huwezi jua nguvu ya sabuni unless upake sabuni na ujisugue, lakini ukiweka kwa meza hauwezi elewa nguvu yake. Enda uweke shati au nguo ambayo ni chafu, uiweke kwa meza au kwa beseni, wekelea hiyo sabuni juu, hautajua nguvu ya sabuni unless uweka maji ipake sabuni, ndio utaelewa nguvu ya sabuni. Nayo damu ya Yesu, unless ukubali kuoshe, utabakia tu you are sinner in the church. And that's why utakuta ya kwamba mapepo na wewe ni brothers, ni cousins. Mnakutana huko inawaambia hi cousin, hi cousin. Kwa sababu zikija zinalalia kwa cousin, zikija zinalalia kwa kuzo, inakwambia tumechoka, wacha tukaekae hapa. Unakuta ulilala vizuri, ukiamka unasema usiku nilikuwa na vita kali sana, kumbe ni kuzo walikuwa wametembea.
Hivi leo hii naweza nikaambia mke wangu, oh sorry, naweza nikaambia, maanake naonanga saa ingine sister ya mke wangu akipitia, juu wanapitanga, nasikia tu mke wangu ananiambia my sister anapitia. Kwa nini anapitia? Kwa sababu niko na msichana wao. Kama sikuoa kwao hawezi pitia. Kwa hivyo niko na kitu chao, ndio maana mtu wao anapitia. Kwa hivyo kama wewe unajua dhambi ndogo ndogo, the little foxes, tumbo ya ile ndogo ndogo ndio huwa inaharibu zabibu. Praise the Lord. Now, ile dhambi unafikiria ndio inaweza ikafanya mapepo ikuja, hata sio hiyo. Because na mtu anafikiria usherati ndio dhambi kubwa. Hata uongo, uongo ina break marriage ya mtu. Uongo inasababisha mtu auwe. Uongo inasababisha mtu akatakate mtu kwa panga. Uongo tu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini inaweza ikachoma mji yote. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, be careful. Be serious with your life. Yesu anaamka mapema, anaenda kuomba. Wewe ni lini uliwahi amka mapema this year? Ni lini ushaisema today ninaenda church, niombe, nikataane na blanketi, niende nitafute uso wa Bwana? Mara nyingi wakati huo ndio kwanza, unajua hiyo alfajiri ndio usingizi na kuanga mzuri. Hallelujah. Praise the Lord. Huo ndio wakati unasikianga kabisa blanketi. Hata watoto unakamshaka naambia, "Ma, wacha nilale tu dakika moja." Unashindwa dakika moja atalala nini? Si unajua hiyo mama. Yaani anakuambia wacha nilale tu dakika moja usimame. Ma, wacha hiyo masaa. Hiyo masaa ambao wewe unalala. Your enemies hawalali. Yesu alikuwa anaamka maana alijua adui wa watoto wake hawalali. So anaamka mapema kutupigania. Ninaomba kutoka leo upokee nguvu mpya, ili unapotoka hapa usiwe mtu wa kulala ovyo ovyo, uwe serious with your life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Be serious. Be serious. Sasa lack of seriousness inasababisha mtu akae miaka mingi kwa church akiwa mtumwa. Praise the Lord. Lack of submissive, because lazima utii Mungu. You are to submit under the authority of God. Yani unyenyekee chini ya mamlaka ya Mungu. James chapter 4 verse 7. Maandiko anasema submit yourself therefore unto God, then resist the devil. Na yeye atafanya nini? Atatoroka. Kwa hivyo ndio uweze kusema fire, ndio useme come out. Condition number 1, mtii Mungu, nyenyekea mbele zake, then resist the devil. Sasa wengi wanataka wakemee pepo, fire fire. Siku moja hapa Meru kukawa na mahali mashetani kimiujiza ya mapepo walikuwa wanapiga watu mawe, ukipita unapigwa mawe. Pasta moja na mwinjilisti mwingine wakaambiana, twende, we are untouchable my friend. Walirudi wakipiga nduru, walirudi wakipiga nduru. Area ingine huku chini, wakati kitambo, miaka nafikiria ilikuwa either 1999 or 201, huku Kamarandi huku chini huko kuna area inaitwa Kebo. Kebo tukaenda kuhubiri, tulikuwa tumealikwa tukiwa tumetoka Mombasa, tukaenda kuhubiri. Uliza mwenzako 201 ulikuwa wapi? Anasema alikuwa wapi? Kwa tumbo, kwa magoti. Sawa. Now 201 that time ilikuwa inaitwa Small Lion.
Kwa sababu naye ilikuwa ni noma sana. So because I remember kuna mzee mmoja alipitia huko, alikuwa ananijua, akaenda akaambia watu nilimuona, lakini nikaogopa kumsalimia, maana kulikuwa kunanuka moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua vile unaanza ndio inasemanga utaenda wapi. Tunaelewana? Vile unaanza. Unaona hapo unaanza. If you are not serious there, hata ukiwa juu utakuwa mtu bure. Vile unaanza. The way vile unaanza. Praise the Lord. Vile unaanza tu. Hata walisema ugali mzuri unga inaonekananga pale kwa kisiagi. Praise the Lord. So tumeenda, alafu yule chifu alikuwa that time alikuwa aitwa Jage, Mungu amweke miaka mingi. Akasema watu hawatapewa, kulikuwa kuna watu wanapewa msaada wa chakula pale, akasema watu wasikie injili kwanza. Wakati Mungu alionekana pale na wao pia wakaona Mungu, akasema huyo pasta kabla hajaenda apelekwe Kibu. Kibu ilikuwa watoto hawaendi shule. Watu wakienda wakute watoto wakikuta mstari imechorwa barabarani wanarudi, maana wanaamini hiyo ni uchawi. Ulikuwa unagongwa mawe na uone unagongwa na nani. Nikaambiwa na pasta mmoja alikuwa Jeni, ananiambia vile kunakaa. Nikamwambia kama nitagongwa mawe nitaacha kuhubiri. Wewe unaonaje kama mchawi kako mahali kana kugonga jiwe na unaenda kuhubiri? Nilienda hiyo siku, watu wengi wakajitokeza kuombewa. Nikauliza, mtaokoka? Ndio siku ya kwanza kuona mtu anakataa Yesu vizuri. Ambia yeye hataki Yesu, anataka maombi. Roho wa Mungu ambia ombea wale wananikubali, wale hawataki achana nao. Unaombea huyu unaruka huyu, unaombea huyu unaruka huyu, vile Mungu amesema. Kwa sababu ukiombea mtu ambaye hajakubali kuokoka ni kama kupatia mgonjwa sumu, yaani overdose. Wewe unampia ukimwambia ni dawa, lakini unampatia overdose. Ndio utasema niliingia hiyo church nikiwa nasikia kaedeki kwa mbali, nikitoka sasa nasikia kwa sababu ulipewa overdose na wewe hujakubali kuokoka. Praise the Lord. Hallelujah. Watu wakaokoka. Nikaenda pia Duruma. Tulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Eric. Tumeenda kuhubiri. Sorry. Kule tulienda na Duruma, tulienda na Mike. Chonyi ndio tulienda na Eric. Sasa tumeenda na Eric, niambia watu waombe, wananiangalia hivi. Hai, nikaona hizi serious, nikaita moja, nikauliza mbona hamuombi? Akaniambia hapo ukiomba wachawi usiku huwa wanakuja, wanakutesa, wanakupiga, wanakunyoroza vizuri. Tunaelewana? Wanakunyoroza vizuri. Sasa nikamwambia muombangi, hatuombangi, tunaombanga kimoyomoyo ndio wasisikie. Nikawaambia sasa leo mtaomba na mtajua kuna Yesu anayetawala. Nikaachilia power, watu wakaingia rohoni, tukaomba. Tukangojea huyo mchawi akuja, hakuja. Na hiyo ilikuwa serious. Because I remember kuna mchawi mmoja alikuwa anajigeuza. Ukioa harusi usiku anakuja kukaribisha mwiki. Yeye ndiye atajigeuza mwanaume, maana kuna roho ya jini ambayo hujigeuza mume au mke na inatumia watu kwa ndoto. So alikuwa anajigeuza. Mchungaji mmoja ndugu yake akaoa, huyo mama akaapa hadharani akasema huyo leo namtembelea. Hiyo siku alidate. Hakuingilia huyo mama, alidate. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoongea habari ya nguvu za Mungu ziko, na Mungu hawezi kubali ushindwe, lakini lazima uwe serious. Sio kuongea nguvu ambazo hauna. Na Yesu alielewa vizuri, dunia hii you cannot make it unless you carry the power of Jesus. Luke chapter 9 verse 1. Ambia mtu be serious. Tukakuwa serious kama wale watu wanaamini vitu vingine, ng'ombe na vitu vingine huko, sitataja yote.
Wanaamini, yaani wameenda beyond kiwango, wanaamini hata unaweza ukaoa jini. Na wewe ambao unaamini Yesu ambaye ako na power, unakuwa tu powerless kwa sababu you are not serious. Unaweza usengenye hata kanisani, unaweza ukapigania tu cheo kidogo tu ya kubeba Biblia ya Pastor Lawrence, Pastor Murimi, mimi ndio nitakuwa nabeba. Inakuwa ni vita. Seniority. Kila mtu anataka kuwa mkubwa. Let me tell you, ukitafuta Mungu, Mungu atakuinua tu, wenyewe watasema huyu ndio tunaona anafaa. Tunaelewana? Mnajua mambo ya Jefta, si alifukuzwa na brothers. Lakini vita ilipoinuka wakasema, hey, hii vita nani anawezana ni fulani. Kuna wakati kule kunaitwa Kigure. Kigure ilikuwa inachomwa kwa miujiza ya wachawi. Nyumba inapigwa moto inaungua, zimamoto ikija inapasuka. Yaani ikawa hivyo mpaka sasa ikawa sasa ni kitu serious. DCC akatoa oda, MP ametoa oda, lazima hao watu wakamatwe. So ilipochunguzwa ikaangukia msichana mmoja. Huyo msichana alikuwa amekaa mwaka moja nusu anakula na hadi choo. Hiyo daktari anasema hao ilikuwa hivyo kwa sababu ya mauchawi. So huyo ndiye alikuwa anatumiwa. Hiyo siku sasa ikatangazwa barasa, kijiji kila mtu hakuwa hapo. Na wanakijiji walikuwa wamesema wao watamchoma, watamuua hiyo siku. Tumefika wachungaji wengi. Hiyo ndio nilijua kumbe hata sisi tunaogopana. Wachawi walikuwa hapo watatu noma sana. Mmoja nikaambiwa huyu akipanda ndizi, akikupandia ndizi kiangalia hivi unaenda. Nikaambiwa huyu anajigeuzanga simba. Nikaelezewa. So imefika masaa ya kuanza ibada. Wakasema sasa tutengeneze program. Nani ataomba? Wanaangaliana, wanasema Bishop, that time ilikuwa Pastor Muriuki. Nani atahubiri? Mmoja akasema hii kuhubiri naweza nihubiri, lakini kuomba. Hiyo siku sasa nikawa ni mimi nitafanya nini? Si unaona ingekuwa aibu zote tukatae tuogope kuomba, na chifu wako hapo wote, mpaka senior chief, mpaka viongozi wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ukiona Kagere chief umuulize the former, atakwambia niliombea huyo msichana akatapika nyama mbichi fresh. Alafu sasa juu wale wachawi walikuwa nakuja wananisunguka nyuma, nageuka na wapiga pawa miguu juu, wanalala, nashughulikia huyu. Ilikuwa kama movie zile za Kinigeria. Ilikuwa live. Live, wachawi wako hapa, serikali iko hapa, raia wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona chief, the former chief, muulize atakwambia si uongo. Nyama mbichi. Sasa ni nini ilinisaidia? Ni power, nguvu za Yesu. Praise the Lord. Nguvu za Yesu ndio ilinisaidia. Tukaenda pia siku nyingine Duruma na ndugu anaitwa Michael. Thank God siku hizi hata yeye ni pastor. Tumeenda, tumehubiri, tumeanza maombi. Na ilikuwa kanisa watu hawaelewi onda. Si unajua kanisa ikiwa na diviners, my friend, mnaweza mkatoa mkafanya deliverance mpaka muitize maji mkunywe kwanza. Kama ile akadhoana. Ile akadhoa, ya kurungu, ilikuwa kurungu. Ya kurungu tumeenda. Unajua Mungu saa ingine huwa anatetea watu. Kwa sababu that time maisha ilikuwa mzuri sana, ndio nilikuwa naanza kanisa. Kwa hivyo wale tulikuwa nao mhubiri alikuwa na pea kama tano, mimi nilikuwa na moja na nimedunga soli. Ile ya kuna soli zilikuwa si kama ziko hata wa leo. Ile unaenda unapimi inawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sasa mimi nimeingia pia, nimeingia na testimony, maana nilikuwa nimeitiwa 40,000. Nikasema hiyo 40K naenda kununua naye generator. So nilikuwa natishia na hiyo testimony. Unajua 40K huko ilikuwa pesa nyingi, si ni kweli? Miaka hiyo ilikuwa 20, ilikuwa 2011 au 2010.
Sio ni miaka kadhaa imepita. Hiyo ilikuwa pesa. 40K ukipewa 40K ilikuwa pesa. Haleluya. Sasa ikawa sasa, unajua unaweza uwe na watu lakini wanajisikia wako sawa. Sasa kulikuwa kumetoka timu fulani Kadhoana hapa, ikawa imeenda huko juu, kwa hiyo dini ilikuwa imetuost. Sasa pepo imelipuka, kila mmoja amekuwa fire, amecharge. Toka, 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 toka. Ikasema nataka munipe maji ndio nitoke. Yaani unafika level demons na kupea conditions. Ambia mwenzako unaweza uona kashati kazuri lakini ukiwa na power itakutetea. Utaheshimika. Unajua Yesu tu hata kama alikuwa na kanzo moja alikuwa na heshima, maana alikuwa na drive out demons. Praise the Lord. Hiyo ninatia nguvu mwinjilisti ule ana kashati kamoja. Hallelujah. Sometimes usione watu. Wakati mmoja Bishop Lai akawa anashuhudia ya kwamba ilifika mahali kwa sababu alikuwa accountant amefuta kazi akaingia kuhubiri, maisha ikumpeleka mzuri. Mpaka inafika mahali mpaka mtu wao anamwambia ulisikia Mungu vizuri. Hallelujah. But mimi huwa nashukuru Mungu. Hata kama kiatu ilikuwa imewekwa sole, mimi ile agreement tuliweka na Mungu nikiacha biashara zangu, nilimwambia nisilale njaa, na nafikiria ni vile sikumwambia ya kiatu. Mwambia nisilale njaa, nisikose pesa ya kulipa nyumba na nisikose pesa ya watoto yangu ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona hata waleo Samuel mimi sijaisimama kuomba chakula ama niseme school fees ama niseme nyumba, kwa sababu hizo vitu niliambia Mungu, kama kuna kitu waibisha mwanaume ni kutoweza kulipa nyumba ya kwanza. Yaani umefungiwa nyumba, uko hapo nje na mke wako anakuuliza tutadu. Tutadu. Ya pili ni ukose chakula kwako. Ni sawa nishaikula kile sikutaka, lakini sijaikosa nini? Chakula. Kwa hivyo mimi nasemanga kwa Yesu ni kuzuri. Na sijawahi omba. Hakuna ile miaka nimehubiri nimeisimama wapendwa, sasa mtoto yangu amefukuzwa shule anahitaji school fees. Sijawahi. Praise the Lord. Hallelujah. Na wakati unaanza maisha inaweza ikawa, unajua kuna jangwa mtu hupitizwa tu na Mungu hata kama mliakili. So mimi nilikuwa nimemwambia Mungu nikikosa hizo nitarudi kwa biashara zangu. Naye Mungu akaniambia don't dare. I'll be with you. Kuna wakati nishaitafuta duka nianze biashara. Aliongea na mimi mchana, vile aliongea na mimi wakati nilikuwa nafanya biashara zangu. Akaniuliza, uliwahi kosa kile uliniuliza? Nikamwambia hapana. Then nikasikia ameniambia sasa ukitaka tukozane wewe endelea. Hiyo duka nikapea Pastor Patrick. Nilikuwa nimelipa mpaka deposit. Hallelujah. Na usiwahi jaribu kujiita full time minister kama hamjaongea na Mungu. Utaumia. Fanya kazi, ndio unaona mchungaji wa hapa anafanya kazi na anakuja kuwahubiria. Kwa hivyo lazima ubalance time. Hello? Sasa Murimi ni mwanabiashara na anawahubiria. Sasa Joshua pia ana madhiri yake iko hapo, anapiga beba beba, twende mama, waraka waenda, na anahubiri. Kwa nini? Kwa sababu asipofanya hivyo na maybe Mungu hajamwambia kuwa full time. Hii watu wanasema full time, hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia, unless Mungu mwenyewe. Ni kazi huwa inafanya mtu akuwe full time. Utakuwa full time kufanya nini? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So point yangu ni hii. Wakati Mungu atakuita, unaweza ukapitia jangwa. Sasa mimi nilikuwa na kiatu imewekwa sole. Lakini mimi ndio nilikuwa najua imewekwa sole. Ilikuwa imewekwa vizuri. Hiyo fundi alikuwa smart. Sasa pepo imeitiza maji. Kila mmoja toka, toka, toka. Ulikuwa anapaka mitume. Sasa mimi nikaona hao watu wanasumbua, nikamwambia kaeni kando, kila mtu anyamaze na asiombe. Nikakuja nikaiambia kwa jina la Yesu na kuamuru toka na uende. Mtu akaamuka, wote wakashangaa. Mpaka ndugu mmoja akakuja, anauliza, Umewezaje? Nikamwambia inaitwa power. Haleluya, sema power. Wakati mwingine nikawa Meru, mwili ulikuwa mdogo lakini mafuta ilikuwa iko. Na kushuhudia tu ndio usiwahi jidharau, hata ukidharauliwa, siku ya Mungu ya kukutetea ikifika atakutetea. That time nilikuwa nimeachwa na Bishop Kairo, yeye alikuwa shule, alikuwa anasoma. Hapo ndio akina Pastor Patrick, akina Peter waliokokea wakakuja tukawabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Now that time ilikuwa unakuta nikienda mikutano ya wachungaji. That time kulikuwa kunafanywa mikutano kubwa, conference, makrusade, wazungu wanakuja watu. Sasa nikienda juu mwili ni ndogo, mwili ni kadogo kamwili, because nina experience ya mwili mdogo, mwili mkubwa na mwili kama hii niko naye. Kuna wakati nilikuwa kama Sairo hivi. Hallelujah. So ninajua. So that time walikuwa naona mwili wanakosa kuona Mungu. Ambia mwenzako usinipime na size ya kiatu au nguo. Mwambie usinipime vile naonekana. Because kuna watu wanakupimanga tu na mahali unalala, anasema wewe huwezi kuwa anything. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa na kufundisha kuwa serious, maana Mungu atembeangi na mtu ambao sio serious. So ikawa unaenda juu hawataki uende ukalie kiti mahali wachungaji wanakaa. Unasikia anasema Reverend so and so, I can see you come. Kiti yako iko hapa. Askofu kuja, yani wanaitwa na majina. Hiyo ni kumaanisha kuna watu wanalenga. Hey. Siku moja ikafika hata tukakutana na moja, siku moja akawa ni kama ananiandamai, na tulikuwa na mke wa Bishop Kairo. Akaniambia huyu mtu tu siku itafika. Haleluya. Sasa moja ambaye alikuwa anadharau mimi akatuma assistants wake alete invitation letter ya kutualika twende crusade. Kwa hiyo kuna wale watu wao wanaamini unastahili kwenda lakini wao hawastahili kuja. They are special, wewe unastahili kwenda lakini wao hawastahili kuja kwako. Kuna mtu hawezi ingia hapa lakini atakuita pastor uende kwake, lakini yeye hawezi toshea hapa kwako. Tunaelewana? Mungu wake yeye anaamini ni mkubwa kuliko wako, na hiyo ni uongo. Haleluya. Nikamwambia nitakuja, tukafunga ibada ya Thursday, hatukuwa tukafunga, tukaamua, nikamwambia washirika Sunday tutaenda. Sasa kimiujiza, sema kimiujiza. Wakameka miti, wakapanga, wakasema sasa wale maaskofu wako wapande kwa jukwaa, wale pasa sisi sasa tuwekelee watu mikono hapo chini. Hii kumbe hiyo siku Mungu alikuwa amepanga kujitangaza ya kwamba huyu ni mtumishi wangu. Nilisikia wingu limeshuka, nikasikia nilikuwa naenda hivi nikipita tu ni down flat, hakuna yule alikuwa anabaki amesimama. Wakashuka wakawa hasa wanasema Bwana ametenda, mpaka wengine walikuwa wananijua wakakaa kama hawanijui. Anauliza, are you from Meru? Are you from Nairobi? Nikamwambia kama moja ni bishop mmoja, nikamwambia si wewe unakujanga lunch hour zingine na nahubiri ukiwa huko, kwani unikumbuki? Nikamwambia are you the one? Hey, Mungu amekupea kipawa kubwa sana. Saa ingine using'ang'ane na watu wakujue. Siku ingine mwingine ameniandamine life mpaka Bishop Kairo akaniambia huyu akinialika juu ananialika nitaenda na wewe nikuite uhubiri. Hati kafika siku sio akaniomba speaker nikampea, ikaenda ikaharibika. So ile kujaribu kufichia fichia mambo na kufunika, akanialika revival jioni siku moja. Nikafika, nilipofika nilikuta msichana ambaye alikuwa anatoa ushuhuda, akaniambia huyu ametoka Nairobi, ni prophetess, Mungu anamtumia. Na mimi niliona ghost kwa madhabahu. Nikasema wewe ngoja masaa itafika. Nikapewa 40 minutes. Nihubiri 30 minutes, niombewa 10 minutes. Nikahubiri 30 minutes. Hiyo 10 minutes niliposema sasa Bwana anaenda kuwatembelea, my friend. Huyo msichana alichimba chini na makalio juu ilikuwa mara ilikuwa imewekwa hivi hivi. Nyumba ikachaji kabisa. Nikampelekea microphone, nikamwambia shika uendelee, masaa yangu imeisha. Akaniambia unaniachia niende wapi? Wale hata hawaondoki. Nasema masaa ya Bwana ya kukutetea ikifika, hakuna anaweza akazuia. Lazima uwe serious ndio Mungu awe serious na wewe. Hata hapo kusema watu wanakalia huduma yako hao.
Ni wewe you are not serious. Ukiwa serious utatetewa. Praise the Lord. Ukiwa serious utatetewa. Bwana Yesu asifiwe. And from that day heshima ikadumu. Huyo mzee nakumbuka siku ya harusi yangu alinipea gari yake free na akanipea 1000 niende honeymoon. Huyo huyo tu alikuwa ananidharau. Huyo mwingine naye hata kama alikuwa anakutana mimi natembea miguu anasimamisha gari. Man of God, you are right. Namwambia niko sawa. Tunasalimiana vizuri. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. We tafuta Mungu. Unasikia Yesu anaacha watu wamelala. Ukipata Mungu watu watakutafuta. Kwani nimekuja hapa kwa sababu gani? Si ni kwa sababu kuna mtu ametafuta Mungu? Yes. So ukiwa na kitu huo unatafutwa. Kwa hivyo rohoni ukiwa una kitu hakuna mtu atakutafuta, watakuwa na kuona wanakulenga. Ni kukulenga tu. Now, be serious when you are fighting your battle. Wakati unapigana vita, be serious. Some Second King chapter 3. Wafalme wa Pili 3. Niko almost kumalizia, nikuombee. 3, unaweza ukaanzia mstari ule wa 26 kwa sababu ya interest of time, lakini unaweza ukaandika, utasoma yote ukifika nyumbani. Wafalme wa Pili 3:26.
2 Kings 3:26. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
Hebu simamia hapo kwanza. Rudia tena.
naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kuwa amefanya nini? Ameshindwa vita. Unajua wakati umeshindwa vita lazima ujiite mkutano. Ujiulize kwa nini nimeshindwa vita. Yeah? Na usidanganywe, hata wale waizi wanaibanga. Mwizi huwa ni mtu hutumia akili, lazima awe serious na kuiba. Sababu hapo anaweza apoteze maisha au awe mlemavu maisha yake yote. Kwa hivyo lazima achore vizuri. Akiingia kuiba anajua nitatokea hapa. Ako serious kwa hiyo biashara. Anaweza akae kwako hata miezi 3 akifanya upelelezi. Anaweza akaonga juu ya maid. Aache nyumba haijafungwa. Na utaamini ilifunguliwa na master key, lakini iliachwa ikiwa haijafungwa. Walikuwa wamepangana. Akona share yake. Ukisikia banki imeibiwa inakuanga na mtu amewapangia pesa. Naambia tutaweka milioni 50 hapo, uingilie hapo, utokee hapa. Anachorewa vizuri. Huyo mwizi anaendaga direct. Saa zile zinaingia. Hawawezi kosea kwa sababu wanaendaga wakiwa wanajua kila kitu iko inaona. So ukiona unashindwa vita lazima ujiulize, mbona ninashindwa vita? Mbona kila Sunday ni mimi nitoke nikiwa nimechoka kwa kutolewa mapepo? Junazo zikiwa ziko tutaitoa. Na zitapiga nduru vizuri. So inakuwa wewe every Sunday wewe ndio wa kudemonstrate power. Wewe ndio wa kudemonstrate nini? Hata mhubiri mgeni akija tu anakuspoti anaona huyu ako na mapepo. Inua mikono hapo, fire! Wanashindwa. Sunday iliyopita alisema hii ingine wee. So be serious. Ambia mtu be serious. So mfalme alipoona ya kuwa ameshindwa vita.
alitoa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Kawaida wafalme hawaendangi kwa vita, tunaelewana? Lakini hapa Biblia inasema alitoa pamoja naye wanaume wangapi?
700
Wenye,
kuvuta upanga.
yani watu ambao wanajua kupanga, kukata, kukata, kufyeka, yani pamoja na yeye. Haleluya. Na unajua miaka hiyo hukuwa unafanyika mfalme kama hujui vita, lazima ungetrainiwa kupigana. Lazima ungetrainiwa kuua. Although hata leo hii mfalme lazima apewe sword.
Unaona hata ukiapishwa unapewa nini? Sword. Ile sword, my friend, ni ya kuua. Kwa hivyo usikuwe mwepesi sana wa kuposti tu vitu. Unaweza yule sword ikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si mliwahi sikia rais mmoja, sasa taya ni gani wanaona kama mnafikiria hiyo ile upanga nilipewa ilikuwa ya nini? Yes. Ambia mwenzako wafalme si wa kuchezea. Wafalme si wa kuchezea. Kama sasa vijana wana post, kupost, kupost. Ile siku unataka kwenda Amerika na umetukana Trump kwa social media, pale ndio ufanyiwe clearance. Wanaangalia, wanaingia hata kama ulidelete, wana uwezo wa kuingia na waone ulipost. Unaambiwa hauwezi ruhusiwa kwenda Amerika. Unaanza kusema ni pepo, pasta tuombe. Si pepo, kumbuka ulipost. Hata hapa Kenya kuna kazi unaweza ukakuwa unataka, ibidi kuna kazi ingine utakuta uliapply na hata mwaka hujawahi pewa. Wanakuchunguza tu, wanaenda mpaka ushago kwenu, wanakuchunguza vizuri. So vijana, be careful. Unaweza udanganywa na mwanasiasa, unashinda kuposti watu ukiwatukana, ikuzuie kupata kazi. Mnakumbuka mrembo mmoja wa kule alipata kazi ya tourism, alafu alikosa tu hiyo kazi juu kuna siku alicriticize hiyo ministry ya tourism. Tunaelewana watu wa Mungu? Na kama ya duniani iko hivyo na ya heaven na maana siku hizi unasikia ndugu ameokoka, anasema siku hizi hakuna pasta mzuri, na Sunday ako chini ya mchungaji. Once you say that, umejidisconnect. Hakuna pastor anaweza akawa na baraka zako rohoni. Physically za kuombea, but spiritually you can't receive anything. Hallelujah. Tulisema there are voices that you can't ignore. Sauti ya pastor huwezi ignore. Sauti ya mama yako, baba yako huwezi. Sauti. Hallelujah. Hata sauti ya chief you can't ignore it 100%, kwa sababu kuna siku utamuhitaji sauti yake, either andike vile anajua kukuhusu wewe. Hallelujah. Huyu anti unaona anaweza akawa si mzuri kwako, lakini wewe usikubali vita na yeye. Tunaelewana? Kwa sababu hujaikuta kwa udhoni yule anti mlikuwa muongee ndiye anasema kama hakuna leso 500 hakuna harusi, na anabembelezwa, anaambiwa uje kanyanga, kubali tu uchukue 20, na sauti yake inahitajika, ndio ameitwa haja aongee. Their voices you can't ignore. Praise the Lord. Sauti ya mwalimu wako you can't ignore your teacher, na unataka ukulie knowledge yake. Na wakati moja ashaikuja kwa occasion yangu, watu wanambia, na huyo mwalimu anakaanga alikuwa mzuri kwangu. Nikamwambia huyo kwanza alinitesa sana. Kwanza familia baba yangu aliichukia kwa moyo wake wote. Lakini wakati ilianza kuinuka tukakutana, napeleka yeye na fanyia yeye shopping na mpanga panga, akawa rafiki. Na hiyo siku aliniletea kitu mzuri. Praise the Lord. Na nasema huyu alikuwa mwalimu wangu wa subject hii. Praise the Lord. Lakini nowadays unakuta kamtu tu kamepost. Mwalimu wa mao ulisema hakuna mahali taenda, hapa ni wapi? Na unajua anaangalia anasema okay, mimi ndio unadharau, you are going nowhere. Kwani uko wapi? Si uko kwa bahari tu Mombasa, you are going nowhere. Kwa hiyo kuna mahali hata ukipost ukiwa kwa duka ya mtu imeandikwa Jacaranda au imeandikwa Kings, hiyo inakiuza kuwa Kings. Parking wa bicycle at the airport. Unaenda unaipaki baiskeli airport, itakuwa ndege, itakuwa bado ni baiskeli. So elewa, vitu hutengenezwa rohoni, bomu za kiroho hutengenezwa spiritually, sio physically. Kuna mtu ni mrembo kuonekana, lakini haonekaniwi kabisa. Mwingine anatembea hivi, ndugu anaangalia huyu miguu, anasema hiyo ndio mzuri, tukienda ananipigia umande kwa barabara hiyo tu, na anamuoa juu ya hiyo, akili yake inakuwa. Mwingine anajaribu kujipost, anauliza ukipewa mimi na chapati na kuku utachukua nini? Watu wanaambia chapati na kuku. Shame on you. Kama Oni hao kwa mitandao siku hizi. Anajiposti, unaweza ukipewa mimi na chapo utachukua nini? Watu wanaambia chapo na kuku. Hiyo ni kuambiwa you are useless. Roho zingine watu ndio wanajitafutia. Haleluya. Eti ukipewa mimi na chipo. Yaani unajidharau mpaka unaanza kujilinganiza na viazi. Watu wanakuambia, mimi nitachukua chipo. Bwana Yesu asifiwe. Once umekataliwa rohoni, physically you will struggle, my friend. Tafuta Mungu uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekuambia usome, ulisoma ile Luka 9:1. Soma hiyo Luka 9:1. Ulisoma? Huko soma, soma ndio wasikie. Tutarudi hapo tu. Ama nimalizie hapo? Tumalizie hapo. Oh, sawa. Bwana fikiria ninakuboa.
Luka 9:1. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Aliwaita wale thenasara akawapatia nguvu na za kuponya magonjwa na kutoa mapepo. But elewa, the power ile aliwapatia was not only to cast out demons and to heal the sick people. Ilikuwa pia ya kulead watu, ya kuongoza watu katika njia zinazostahili. Leo hii unakuta mama ako na mtoto yake lakini anajiposti akiwa uchi. Unajua wajukuu wako watakuja kukuona siku moja. Wajukuu watakuja kufanya nini? Watoto yako wanaambia, haya, kwani madhi alikuwa anaguruka wakati huu? Praise the Lord. Na ndio jana ulisikia nikwambia leo hii, Na ndio mwimbaji mmoja aliimba akasema ngoranuzia nande. Yaani za saa hii ziko tofauti ni ya kitambo. Saa hii watu wanakutana Kano asubuhi. By saa 9 wanapika ugali pamoja, wameoana. Haujui kwa, hajui kwenu. Haujui hata relative wake hata moja. Yeah? Si unaona huyo mtu anafanya marriage ikuwe kitu useless. Yaani asubuhi mmeoana. Sasa hapo ndio unasikianga huyo mtoto ni wa nani, anasema hata mimi sijui baba yake. Ako wapi? Tuonyeshe baba yake. Na mama ukisikia anakuambia sijui, acha kupiga mtoto, utaua mtoto yako kwa sababu ya mtoto ya wenyewe. Unajua kuna mtoto yako na yeye amebeba mtoto ya wenyewe. Sasa usiue wako kwa sababu ya mtoto ya wenyewe. Hivi because unampiga kofi, unamwambia nionyeshe baba yake, anakuambia mama, haki sijui ako wapi. Elewa sasa formula ni kwamba walikutana asubuhi by saa 6 wameoana, na alafu kutoka hapo mtoto akapatikana na huyo Mkisii akarudi Kisii. Sasa unamuuliza anakwambia ile kitu najua babake ni Mkisii lakini sijui alienda wapi, mpaka mnashangaa. Unamwambia si umpeleke kwa wazazi wake. Haki sijui. Unamwambia acha kujifanya. Siku hizi watu wamekuwa very useless. They are not serious with their lives. Asubuhi umechumbiwa, saa 8 umeolewa. Hapa ukaulizia hii Kano, si hapa chachi, hapa Kano Market. Uulizie tu utasikia kuna mtu ameolewa, hata kwa siku anaweza olewa mara 5. Eh? Yaani unajiweka rahisi kiwango sasa wewe hata unabeba mtoto hujui ni wa nani. Maana asubuhi uliolewa saa 4, saa 8 ukaolewa tena, the following day ukaolewa. Sasa unaulizwa ni ya nani? Unabatiza. Nafikiria ni fulani, anaenda anakuambia sio mimi. Unaenda kwa mwingine, si mimi. Unaenda kwa mwingine, si mimi. Mwathani ye, Mwathani ye, baba tuigirwe tha Mwathani. Tuigirwe tha Mwathani. Unajua sisi ndio wazazi. Hebu wazazi tuinue mkono tumwambie Bwana usikubali tuingie kwa aibu.
Usikubali tuingie kwa hiyo, because haya mambo yanaweza yakapata mtu yote. Ndio tunakufundisha uwe serious na watoto yako wafundize kuwa serious. Hallelujah. Ni kama mshirika tu. Unajua kuna washirika they are not serious. Hata wachungaji unaweza kuta mchungaji hayuko serious. Kama mwingine nilikuwa naelezewa story yake mahali fulani. Unajua kuna ile kuwa serious. Ni kama sasa tuseme Pastor Lawrence amue hapa Monday to Friday anafunga full volume inalala anaweka apostle fulani analala kuimba hapa. Anaimba mpaka asubuhi na kuna watu wanataka kulala. Kama ni kesha inaeleweka, ni kesha. Tunaelewana? Haleluya. Usitake kudictate anointing, kufanya kazi ya anointing. Hata ukisikia Paulo na Sila walitolewa jela, hawakuwa wanatumia ujinga, walikuwa wanatumia anointing kufanya kazi vile inastahili. Sasa wewe unaomba anointing ya kufanya mambo mabaya. Nikiwa Meru, ndugu mmoja akaja akakuta mlevi anasumbua crusade na anajua mimi niko fire. Akaniambia, Pastor Muriuki, ninaomba Mungu anipe anointing kama yuko naye. Hao walevi wakisumbua nawaambia die by fire, die by fire, die by fire. Sasa ukiua walevi umemuuia nini sasa? Ukiua au umepata nini? Ndio unaonanga wengine hata mchawi akikuroga unamwambia fire, anacheka. Anakuambia hakuna kitu inafanyika. Kwa sababu huna hiyo nguvu, maana hata ukipewa unaitumia vibaya. Turudi pale sasa kwa pigieni pasta makofi. Najua makofi hiyo ni ya nini sasa wewe huwezi jua, but anakuanga very smart. Hallelujah. Aha, turudi kwa wafalme sasa.
Wafalme wa Pili 3:27. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza.
Akamtoa mwanawe wa kwanza. Unasikia sasa, kwanza alijitoa akaenda kwa vita. You see how serious he was. Amejitoa akaenda kwa vita. Akaona ameshindwa pamoja na wanaume ambao wanajua vita. Aha.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake.
Kitu ya kwanza, huyu mfalme alikuwa amefanya corruption. Because ilikuwa ukizaa mtoto ya kwanza kulingana na yeye, maana alikuwa anaabudu Mungu, alikuwa anaitwa Kemoshi. Firstborn alistahili unamtoa sacrifice kwa Kemoshi. Na wale wa Moabu nao utoe kwa Moleki. Unapea your firstborn kwa Mungu wa Moabu. Tunaelewana? Sasa yeye hii firstborn yake ilipitia wapi? Unajua corruption ijaanza leo. Si unakumbuka yule Naaman alikuwa na ukoma na alikuwa ni komanda. Na unajua ukoma ulikuwa unatolewa nje ya mji unatengwa, lakini yeye ndiye anaongoza kikosi na ako na ukoma. Si unaona corruption ilianza kitambo. Na kuombea Mungu usiwe corrupt. But wengine hata leo hii ni corrupt. Niliwaambia watu hapa jana, unakuta inafika masaa ya sadaka, mtu anashika simu hivi anafanya na anaangalia pembe na hakuna kitu ataweka. Uliza, ukiona Anania na Safira muulize alipocheza na madhabahu. Huyo unaochezea si huyo pasta. Ni huyo Mungu wako hapo aliyemtuma. Aha. Akatoa mwanae wa pekee.
Yeye ambaye angetawala mahali pake,
Yeye ambaye angetawala mahali pake,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Kesho kukawa nini
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli,
juu ya Israeli?
basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Wakatoroka vita. Kwa nini? Kwa sababu huyu mfalme amekuwa serious kwa vita, amechukua mtoto wake firstborn, amemtoa sadaka kwa ukuta kwa Mungu anaitwa Kemoshi. Maybe you are doubting me. Wasomee First Kings chapter 11 verse 1.
Uone vile sasa wakati watu wanachanganyikiwa. Kuna ndugu huyu anaitwa Solomon amechanganyikiwa. Because Daimon, Maimo, Makoma. Unasikia vile inaitwa majina fani fani. Eh? Eh? Nyinyi ni Maimo. Hawa ni Maimo. Na nyinyi? Ngoma. Eh? Ngome. Eh? Eh? Malimo. Hey. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kule Rubati mnaziitangaje? Daimono adai. Hiyo ni kidigital bwana. Eh? Some.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni
Mfalme Suleiman akapenda wanawake wengi wa kigeni.
pamoja na binti yake Farao.
Just imagine mtu anatokezewa na Mungu anaongea anaoa kwa Farao. Hata kama wewe ni utaoaje kwa Farao? Unajua hiyo ya kujifanya eti wewe unaweza ukaokoa mtu. Let me tell you. Usifikirie unaweza ukabadilisha mwanaume leo hii na kesho akuoe, yaani umemwombea okoke. Mimi nimekutana na wengi, unakuta ndugu akitaka kuoa msichana anaweza hata apige magoti. Mmoja kule Mombasa akaambia msichana, mimi niko tayari kuokoka ndio nikuoe. Juu msichana anambia kama hujaokoka huwezi nioa. Yaani you are not serious with your life. Jamaa akamwambia niombee wokovu. Are you serious? Yeah, I'm serious. Jamaa ikapiga magoti. Repeat after me. Kamwombea. Alafu wakaenda kwa pastor. Pastor, nimekuletea mtu. Pastor akamuuliza mmejuana lini? Last week. Alafu si umkae mjua jua ameokoka? Eh, nilimwombea kuokoka. Ameokoka. Pastor akaambia mimi sioni kama hii kitu itawaka. Msichana akasema pastor anamuonea nini? Wivu. Ni kama pastor atarudi kuoa tena. Pastor ananionea? Pastor ananionea wivu. Pastor akaadjust kwa sababu hataki kupoteza nini? Ushirika. After wedding that day, jamaa aliingiza mkono chini ya kitanda akatoa kireti ya pombe. Kamsichana akamwambia, si uliokoka? Akamwambia niliokoka ndio uingie box yangu, na sasa nimekuoa, wewe ni mke wangu. Mimi siwezi kubali hii kitu itaishia hapa. Jamaa akafanya hivyo, akamwambia hii unaona ni nini? Hii ndio nakulanga. Akamtolea pistol, akamwambia if you dare I'll kill you. Sasa ndiye anarudi kusumbua pastor. Man of God, pray for me. Pray for me. Niombee. Tusikizangeni mapema, tumeona mengi. Sasa unasikia huyu jamaa anaitwa Solomon Suleiman eti ameoa mpaka ameoa binti ya Farao. Sasa because of time, Luka verse 7. Luka verse 7.
Sulemani akamjengea Kemosh, chukizo la Wamoabi, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki, chukizo la wana wa Amoni.
Acha niwaambie kitu moja watu wa Mungu. Roho ya pretenders ni mbaya sana. Sasa unasikia mtu ambaye anaongea na Mungu anamwambia niombe kile unataka, anasema anataka wisdom. Hata ukiwa na wisdom kama hauko tayari kunyenyekea, hata ukiwa na wisdom na ukubali kutawaliwa na roho ya wanawake, unaonanga huyu ndio mrembo kuliko huyu, huyu ndio mrembo, na wote wanafanana, wote wanafanana tu, tofauti ni usafi na kuvaa. Hallelujah! Can I preach? Tofauti ni style ya nywele vile mtu atatengeneza na makeups. Na kutompea stress. Because mama akipewa stress hata akiwa anakula bado kanakaanga hivi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hakuna kitu kingine, macho ni hiyo mbili, mapua ni hiyo, wanafanana. Hallelujah. Ninaona una disagree na mimi pastor. Sasa si roho ameniambia ni ile nataka niifafanue. Naona una disagree unasema how.
Wewe umeenda hoteli pale Roland, ama uende pale Afrikana, ama uende mahali pengine, chai ile unakunywa kwa hoteli hapa 20, chai ni nini? Ni maziwa, majani na maji, si ni kweli? Eh? Na sukari. Na wale hawakunywangi sukari. Ah, sukari hiyo ni by the way, not a must. Now, wewe sasa hilo tuliwahi kuwa tunapiga story siku moja. Ukaniambia kuna hoteli ulienda. Ukaniambia my friend, ile kakitu ile kachakula unaletewa, mtu anaweza afanye hivi tu. Si ni kweli? Lakini ukaniambia ile heshima iko hapo ukiingia kwa hiyo hoteli. Na hiyo sasa unasikia unaweza ufanye hivi, ile pesa aliniambia alilipa. Hiyo ndio sasa mtu anaonaga kama unanyang'anywa. Lakini kwa sababu za ni ya vile unatritiwa, unajisikia kweli wewe si mtu, si nyenje. Si ni kweli? Kwa hivyo Roland, ukienda vile utatritiwa, utajisikia you are not like a cockroach. Si ni kweli? Lakini chai ni ile na inaletangwa saa ingine. Kwanza kuna mahali nilienda siku moja nikaona hii nimeibiwa mchana. Ushaiona umeibiwa mchana, lakini juu ya heshima unasema kaende kaende. Nimeingia mahali nilikuwa nimezoea, ninaingia unakula, unaitiza tu, unaletewa tu maandazi. Hata huyu mtoto anachukua kamoja anafanya hivi. Hiyo kamandazi ni mamia. Alafu na kachai tu vikombe, yani unaletewa my friend. Unaweka hivi hiyo chai labda upretend. Unajua kuna kwingine lazima upretend tu. Hali ni iko vile iko, lakini lazima upretend. Unakuta ukifanya hivi mara moja, hiyo ingine iwezi jaa mdomo. Na unakuta unalipa kama 500. Sawa? Sasa hiyo siku ingine nimeingia na nimezoea tu, nilikuwa najua tu haiwezi pita dhao. Unajua kuna saa ingine unafukuzanga roho ya kukuambia uwezi, unaifukuza tu. Na nimekunywa ingine, so napitia tu nitishie tu kidogo. Ni kitambo, miaka ya nyuma huko, dhao ikuwa pesa kidogo. Kuna roho zingine lazima ufukuze mwenyewe kwa kuongea. Tunaelewana? Si unaingia mpaka hoteli unaogopa. Ushaienda ukute kuna kitabu ulikuwa unakuta umeenda, watu wameenda market. Mpaka unaogopa, kuna choo ziko lakini unaogopa, unashinda umejikaza. Na kila hoteli sheria inasema iwe na nini? Lakini juu hauelewi right zako, unashinda unaogopa, unasema hiyo hoteli na nikiingia hiyo hoteli kubwa hivyo niambiwe nilipe. Sasa mimi nimeingia nikaulizwa kama nimetoka kwa room, nikasema no. Nikaambiwa kama, akaambiwa leo hata wale wanatoka outside, si walikuwa na kisirani gani? Leo ni buffet, kila mtu unapanga line, unajiserve kile unataka, kuna uji, kuna na hizo hoteli my friend, hizo hoteli kubwa unakutanga viazi ni ya fridge, ndio mali ya fridge, hakuna kitu genuine huko. Kamero ni kana baridi, unauma hivyo unasikia. So nikiangalia pale nikaona marafiki wangu ma lecturers wa university na wengine, na wazungu wako hapo, walikuwa na wazungu, nikajiambia oh, kumbe sasa hapa hii ni mtihani ya wazungu. Nikasema sasa nikitoka hapa nitaibisha Yesu wangu. Kuna mahali haustahili kuaibisha Yesu. Fadhali ununue maji chupa moja ya 500 utoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikapiga mahesabu nikasema, nikaambiwa ile pesa unalipa, na nikaingia kwa queue. Na nikajiserve kauji tu malenge pale tu vitu ndogo ndogo, nikaketi nikakula, nikaondoka. Nikatoka nikaambia shetani, umaskini nimekushinda kwa jina la Yesu. Kuna zingine utashinda tu kwa imani tu, ujikaze. Haleluya. Unajua kuna watu, mimi nimekutana na wabrother wako wamekaliwa na umaskini wa hapa vizuri. Eti unakuta mmekunywa chai au mmekula lunch na mtu anatetea 5 bob. Weta kuja. Ni hata watoto yangu wanajuaga ku appreciate waiter. Unasikia anambia, "Daddy, uko na kamia, uko na ka 50, nipe." Kwanza John, nipe. Anampelekea. Na yeye kuna area unaingiaga unakuta jimu kiniu, yeye amepewa juisi anakunywa, maana anajua ku appreciate hawa wahudumu wako huko. Tushaienda mahali ndugu anatetea fiber, anasema nyi waiter siku hizi mnaibia watu sana. Ni change ni ya ngapi? Si ni roho ya umaskini hiyo? Nimepelekwa na watu kadhaa kwa hoteli kadhaa, Wengine hata ni wachungaji. Mnaenda na amekwambia twende nikakubaia lunch. Kumbe amepiga mahesabu, anajua Bishop Muriuki hawezi shindwa kulipa nini? Mnaenda mnakula lunch. Unamaliza. Lipi? Unaona yeye ninachelewa, unasema ni pesa ngapi? Anakwambia unataka kulipa? Anamwambia sika hawezi kulipa. Na yeye ndiye alikwambia akakubaia lunch. Lakini sasa amefika pale amekupata, hataki kulipa mwende. So unaona wacha ulipe umalize nini? Si hiyo ni roho ya umaskini na roho ya ujanja. Praise the Lord. Suna kuna umuhimu wa kujielewa. Suleiman akawa amejengea Kemosh madhabahu kwa sababu ya wake zake, na akajengea kila mke alioa alimjengea madhabahu, akakosana na Mungu. You see, this man was not serious kwa wokovu. And today ninaomba uwe serious. Tunapoingia kwa maombi, be serious, otherwise you will die premature. Na sitaki ufe mapema kwa sababu ya ujinga. Angawa wengine tunaona unakuta mwanaume polisi ako na bunduki, wewe uko na panga. Unamwambia mapanga le, na yeye ako na bunduki. Hii generation sielewi. Hata kama mnasema mnaelewa sana, hata sisi wazee tunaelewa kiasi. Unajua mimi ni baba ya majenzi. Ukiwa na mama Isa hapa ni kwa neema tu. Hallelujah. Praise the Lord. Si kama tunaelewana. Daktari Mwangi, how do you see it? Jamaa ako na AK-47. Eh? Huyu ako na panga, anamwambia atakukata, atakukata. Kuna mahali utamsukuma afike, akwambie tutaonana kwa mtaa, na atakutafuta. Na utuache tukikula ugali. So be serious with your life. Be serious. Kama ni kuokoka, okoka. Bwana Yesu asifiwe. Be serious. Wengine hata wanakuja mpaka unamshangaa, anakuambia nimemesi. Umemesi aje? Hivyo tu. Hivyo tu, you are not serious. Hata uogopi ukimwi. Stranger mtaani. Unamfuata kama kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mimi nataka nikwambie hivi, if you are not serious even with your family, kuna heshima hutapata. Na hii ndio ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza pastor hao wako hapa na wale watu wako hapa ambao wanaelewa life ni nini, hakuna ule hajaipitia kama hiyo nilipitia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaishingi ukiambia watoto yako huna kitu. Mimi niliambia watu kule Chuka na hata hapa nitakwambia ni makosa mwaka uishe uambie watoto huna kitu ya kuwapeleka hata paka Katerina waende wacheze hapo. Kwani nachukua mia ngapi kununua Delemonte moja? Si ni 300? Utakuwa mzee bure, utakuwa mama bure. Yaani watoto yako wakifungua shule hawana story ya kupeana. Wanajikunja hivi. Unasikia kama mtoto anasema tulienda Trans, mwingine anasema tulienda Lowland, mwingine anasema tulienda Naisete, tulienda. Kako kalizo ulienda wapi? Usinisumbue. Kana develop mental problem ya kujichukia maisha yake yote. Tunaelewana? Tafuta 300. Wale single parents mko hapa, usijilete down. Kutana na hao wanaosema tumeolewa. Akiitiza kilo moja, itiza mbili. Ingine utasema mfungie. Utaenda kukulia nyumbani. Unafukuza tu roho tu hiyo ya kukudunisha. Unaelewana? Na unaweza ukatumia ujanja. Unaelewana? Enda ununue kanyama yako, pika ukule, na watoto yako, halafu waambie twendeni sasa niwapeleke out. Si wameshiba? Tafuta 200 ya soda na mama abebe kaleso. Ukifika pale atandika leso, mgalagale hapo kwa nyasi, mlale hapo, alafu watoto nao waswi, alafu mrudi nyumbani. Hao watoto watakuheshimu miaka yao yote. Na usidikteti mke wako. Unajua kuna watu siku hizi wanadikteti. Nilienda mahali nikakuta mtu amedikteti mwenzake. Let me tell you, life Unaona kwangu mimi hupenda kukula especially unga ya kisiagi. Unga ya? Lakini watoto wanapenda kula kavagara. Tunaelewana? So kama unaweza kanunua hiyo ya kisiagi ni ya kavagara, si ukule kile unataka. Na wewe ununue mpaka makaa au ujaze ngazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Na wewe mama pia usidictate, useme kama ni omena ni omena na nimesema na nimesema. Uta waste your resources. Uta waste your resources. So don't dictate your husband. Don't dictate your wife. Tunaelewana? Eti juu kunywangi sukari, unasema hii boma hakuna kukunywa sukari. Kamtoto kanaonja dufia, wewe ulikunywa miaka yako. Kanaonja dufia kanasema, "Mom, tu." Unakaambia utakunywa meza haraka. Jameni, familia sio njera. Haleluya. Kama wanapenda kula red meat, wacha wakule. We kula kuku na samaki. Si unaweza kununua? Unaelewa? Don't dictate people because unaweza kuna watu hata nisipokuombea sio injili imetosha. Kuna watu wanaishi pamoja but they are single parents. Sisi tukiwaona tunasema lovely couples. Lakini mmoja analalanga kwa kiti, mwingine bedroom. Lakini wakitoka kwa mlango hivi tunasema wow, natamani tu ndoa yangu ikae kama ya fulani. Unajua hawa watu ni watu waliachana lakini wanaishi pamoja, wanacheza piano. Ha? Tunaelewana? Wanacheza nini? Hata hawajawahi kula sahani moja. Huyu anakujanga anachemza madimu yake anakunywa, mwingine anachemza turungi yake anakunywa, mmoja anakuja na kameroni yake au kagitheri ya barabarani anaweka tu mafuta anafanya hivi na avocado anakula. Hiyo ndio maisha. Lakini huko nje mkiwakuta kwa duka, sema customer, hautajua, lakini hao watu ni single parents. Mimi nimekutana na watu anamwambia 2 years hajawahi. Sasa si unaona hawa ni watu madivorce lakini wana pretend. Sasa pia unaweza ukute ndoa yako ni njera. Sasa ni kwa nini hii ninaongea? Nafikiri anasaidia mtu. Ukute ndoa yako ni njera. Una dictate. Kwangu na vitu kuna hizi zinaitwa Indomie. Ni Indomie ama zinaitwa na Dodos. Siku unaona mama vile wanacheka. Ile unawekanga hivi. Sasa you can imagine mimi na ndevu yangu kweli Dodos. Lakini siwezi zuia wakule kama wanataka kukula. Tunaelewana? Kwa sababu ataambia watoto wengine Dodos inaonja namna gani na wao hawakukula. Yaani mtoto yako anaambiwa na watoto, mama yangu alinipikia Dodos. Unauliza Dodos inakaaje? Anauliza wewe hujui Dodos? Ah, mimi sijui inakaaje? Alafu ile ya hii uangalie kwa TV ile ya sasa kamtoto yako kanakuwa kamekaa kama kako outdated. Kanakaa kamejikunja. Akija mama, utanipikia Dodos. Unakwambia uliza dadi. Dadi anasema haiwezi liwa hapa. Ah ah, wacha iliwe. Unaona mimi nilikuwa nakunywa soda 4 wakati nilikuwa Coast, soda 4, soda 3. Leo hii soda naikunywanga either kwa sherehe, kwa avoid kuulizwa maswali. Lakini mimi ni ngumu, lakini tukienda na wao wananunua. Si mimi nilikunywa wakati wangu, na wao wakunywa wakati wao. Tunaelewana? Ile kitu tu siwezi kubali wakunywe ni pombe. Juu hata mimi sikunywa pombe. Tunaelewana? Lakini wakitaka kunywa uji wacha wafanye nini? Sio kupikianga mtu uji tu wakati amekuwa mgonjwa. Yaani wakati umekuwa mgonjwa ndio unapikiwa uji. Hebu nione mtu ameipikiwa uji akiwa mgonjwa, usiinue hii mikono, inua ya rohoni. Yaani wakati uko mgonjwa ndio unapikiwa uji. Because kama mimi asubuhi huwezi nikuta na mkate, utanikuta na kaduma na tuviazi. Lakini kuna miaka nilikula mkate vizuri, unaifinya hivi kwanza unaweka kwa chai na unasikia iko sawa. Lakini saa hii ukinipea mkate nasikia unanitesa na mkate. So because kuna miaka ya kula mkate, kuna miaka ya kula nduma. Si ni kweli?
Kwa hivyo usidictate useme lazima ukule hii. Wacha kufanya watu wakue jela na wako kwa baba yao. Tunaelewana? There is time for everything. Hapo si ni sawa majenzi? Si nimewatetea? Na jana nisema wasiwadictate kufanya ile kozi ya mtaki mtu afanye ile anataka. Sasa tukikutana barabarani utanibaia soda? Yes, nataka tuombe sasa tumalizie. So Suleiman yeye alikosa kuchukua mambo serious. I don't know today nani yako hapa na hujachukulia maisha yako kuwa serious, because if you die without Jesus utaenda hell. Ukilala bila kuokoka utaenda jehanamu. Kuna mtu hajaokoka atataka umpea Yesu maisha yake leo, hainue mkono. Kunaye? Okay. Kama hakuna, wacha tuombee wale wako kwa social media tumalizie, maana ingine ya kuombeana hapa ni yetu. Tuwaombee yao, tuwarelease. Father, in the name of Jesus, ninanena breakthrough, nanena protection, ninaongea baraka katika maisha ya dada huyu ndugu, umuinulie kiwango na umtetee. In Jesus name tumeomba na tumeamini. Hujaokoka, mpe Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Father, in the name of Jesus, nanena neema ya wokovu kwa udugu dada ambaye amefuatilia ujumbe huu, naomba ukambariki. And it is Jesus name tumeomba na tumeamini. Watu wote waseme amen.